Ishachukuliwa. Nafanyaje ya Rabbi toba Mungu wangu. Tupa huko. Tupa. Tupa huko. Nenda kwa mama. Kwa mama. Nenda nyumbani kwa mama mimi. Mimi hapa mimi. Nda huku huku huku. Nda huku kwa mama mimi. Huku kwa mama mimi. Mimi naenda kwa kaka huku kule kwa kaka kule.
Baba yangu, mzazi wangu, asante kwa kunipokea tena kwa mara nyingine,
Ndio jukumu langu hilo.
lakini nimekuja hapa nikiwa kama mkosefu kwa sasa. Nimekuja kumwomba radhi mke wangu Jasmine, nimekuja kuomba radhi pia mzazi wangu kwa yale niliyofanya juu ya mke wangu Jasmine.
Sawa.
Mke wangu Jasmine, nakuomba msamaha mke wangu. Nimekufanyia mambo ya ajabu sana, nimekufanyia mambo aibu, nilitoa thamani yako. Nisamehe sana mke wangu, nilikuwa mwanaume wa ajabu sana, nilikuwa mwanaume mkatili. Hiyo haikukuahidi sitaumiza moyo wako, lakini cha ajabu nimekuja kuuchoma moyo wako. Nisamehe mke wangu, nahisi kabisa akili yangu haikuwa sawa. Jasmine, sikuwa Salim unaonifahamu. Nikafanya unyama ninaokufanyia, nikafanya matendo machafu niliyokufanyia. Sikuiona thamani yako tena. Baba, naomba radhi sana, nakuomba msamaha sana. Nilifikia hatua mbaya sana kwa mke wangu. Fikia hatua naingia na mwanamke katika kitanda nacholala mimi na mke wangu. Sikujua thamani ya mke wangu. Babangu, nakuomba msamaha. Namwomba msamaha Jasmine na kwa shemeji yangu pia. Najua nimeumiza moyo wa Jasmine.
Sawa. Mimi nashukuru kwa ujio wako na kupongeza vile vile kuja hapa. Kwanza sikutegemea kama ungekuja. Ile taarifa mara ya kwanza, ndio maana nilinyanyua mguu wangu kuja kwako, nilikuwa siamini. Nilivyofika Mungu kanifunulia, nimejionea mwenyewe. Na bahati mbaya kwako wewe tumeonana. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja wewe tena kukanyaga mji huu haiwezekani. Niliamini hivyo. Lakini umejiuliza, umejitathmini, ukaona hapana, ngoja niende. Umekuja. Ninashukuru sana. Na mimi jukumu langu si kuvunja ndoa. Yaani sina mamlaka hayo. Sina mamlaka ya kuvunja ndoa. Mimi jukumu langu ni moja tu, kufungisha ndoa. Japokuwa katika makosa uliyoyafanya, umemkosea Jasmine, umenikosea mimi na umeikosea familia yetu yote kwa jumla.
Sasa kwa kuwa sina jukumu la kuweza kuvunja ndoa na sina jukumu la kutoa msamaha moja kwa moja kwako, ila nasema hivi, kwa yale ulionikosea mimi, mimi nimekusamehe,
Asante mzee wangu.
na ulioikosea familia, kwa niaba ya familia, katika familia hiyo unamtoa Jasmine, mimi nimekusamehe. Ulilomkosea Jasmine linabaki jukumu la Jasmine, manake yeye ndio atakayeenda kuishi huko kwenu, sawa? Kwa hiyo mimi nimekusamehe, yaani kuanzia sasa hivi sina kinyongo na wewe tokea ulivyofika hapa kuongea maneno hayo, nimekusamehe.
Asante baba.
Jasmine,
Baba,
nisikie mwanangu, umemwona mumeo
nimemwona.
amekuja kukuomba msamaha au kutuomba msamaha.
Samahani babangu.
Sasa ngoja ngoja ngoja, mimi ninachokuomba mfanyie tathmini mumeo, umsamehe ili urudi kwenye ndoa yako. Na namuita mumeo kwa sababu hajakupa talaka. Hata kama ungekaa mwaka hapa bila talaka, bado ni mume wako. Hebu tathmini kauli ya mume wako.
Babangu, naomba unisamehe kwa hiki ambacho nitakizungumza. Mimi kurudi kwa mume wangu tena mimi siwezi kurudi.
Jasmine.
Siwezi kurudi.
Dada,
Huyu mwanamume ni nyoka. Mwanamume ana roho mbaya sana huyu. Mimi siwezi kurudi.
Hebu ngoja Jasu, Jasu, Jasu. Hebu msikize kaka yako Katundu.
Dada, mimi nakuomba dada yangu urudi tu kwa shemeji, kwa sababu dada, maisha ya sasa tuliokuwa nayo unayajua dada. Kabla mama kufariki tulikuwa tunaishi humu ndani watu wanne, mimi, wewe, baba na mama. Mama kafariki, mama hayupo. Sasa hivi tumebaki sisi tu watatu na baba. Baba mtu mzima huyo. Mimi kaka yako kwa sasa hivi kama unavyoona hali yangu hii, na hali tofauti na ya mwanzo kabisa. Mwanzo nilikuwa najionea mwenyewe, natafuta, nahangaika kwa sababu nilikuwa naweza kujifosi macho nikopo nayo. Sasa hivi nina macho kama pambo. Nina macho yamekaa tu kama mchoro tu wa macho, lakini sio macho, siwezi kuona tena mimi. Sina uwezo kufanya jambo lolote mimi. Unaposema kwamba wewe usiporudi kule kwa shemeji, unafikiria baba mimi nitamtegemea kwa nini? Usipoenda kwa shemeji, unategemea kwamba sisi hapa tutaishije? Tambua, naelewa kabisa baba hana uwezo wa kunilea mimi. Na kupatikana kwa shemeji kukoa wewe imekuwa ni fursa ya sisi kuwa karibu, Mungu kujalia kwamba riziki yetu ipatikane kupitia kwa yule, ije kwako wewe ndo tuipate na sisi. Sasa usipoenda itakuwa ni mtihani kwangu, mtihani kwa baba. Mimi kwa sasa baba hanitegemei, mimi namtegemea baba. Sina miguu ya kunyanyuka kutembea barabarani. Natanyuka naenda, lakini sasa naona nini? Naona kitu gani? Mbele siwezi kuona kakaako, mpaka nitumie mti ndo nijue kwamba hapa naso nione, nitembee kwa hisia. Mimi ninachokusii, rudi kwa mumeo. Na isitoshe alichozungumza shemeji kina maana kubwa, tena maana kubwa sana. Siku ambao nilisikia wewe amekuzingua ule dada, ulivyokuja kule malalamiko hapa, niliahidi kwamba nitaenda kumkomesha. Katika kumkomesha kwangu sikutaka kumpiga wala kumfanya jambo lolote. Niliwaza nimkabe, nimchukue kila kilichokopo alichokopo nacho. Na zoezi hili lilikuwa nilipanga kila ninapokutana naye, na mkaba nachukua alichokopo nacho kila ninapokutana naye, kwa lengo la kuweza kulipa aliyokufanyia wewe. Baba sikuwahi kukwambia na wala dada sikuwahi kukwambia. Ila ile siku ambayo nilimpola na kuchukua kibegi cha Mwanaisha, kile kibegi ndani nilikifungua nikakuta baadhi ya vitu ambavyo nilivichukua nikagawana na rafiki zangu.
Katika mazingira tulivyoingia ndichi, wakati nafungua fungua upande wa pili kwenye ile kibegi chake kuna kitu kinaitwa TUNGULI. Ile TUNGULI wanangu walinisile kimazingira ile nitupe nini nipotezee. Sasa mimi nataka kujua kile kitunguli kuna nini? Mimi kwa ubishi wangu baba, kwa sababu najiona konki master na najiona kama mimi ndo kila kitu katika mji huu. Nimeshindikana boni hia hia, uboni hia hia ndo mnisababisha mpaka nikapata huu upofu. Baada ya kukishia kile kibuyu nikakivunja kwa hasira zangu. Nilivyokivunja kile kibuyu ndo nikapata huu upofu. Kwa hiyo nikiangalia hapo naona shemeji hana kosa. Ni masuala ya kishirikina na mazingara. Ile TUNGULI ndio iliharibu familia yetu. Msamehe shemeji.
Jasmine, Jasu mwanangu,
Naumia.
mimi ndo naumia zaidi mwanangu. Hebu angalia. Angalia Jasu. Ina maana hapa tatizo kumbe. Sasa nimeligundua tatizo hapa. Tatizo ni TUNGULI limeniharibia familia yangu Jasu. TUNGULI imesababisha mwanangu kuwa kipofu. Na TUNGULI hiyo naamini ndio imevunja ndoa yako Jasu. Mwanangu alivyokuwa na macho yake alikuwa anajitafutia, japokuwa nilimtoa katika fungu la watoto. Haijali. Anajijali mwenyewe, anajua mwenyewe. Nilisema atakapokufa watamzika walimwengu. Lakini leo TUNGULI imemtia upofu. TUNGULI imeharibu ndoa yako. TUNGULI imeharibu familia yangu kwa jumla. Leo huyu ananitegemea mimi. Mimi nina nini Jasu? Na kuomba Jasu, msamehe mume wako. Jasu, si ya bure Jasu.
Sawa baba, asante sana, maana sina mtu ambaye namsikiliza zaidi yako babangu.
Nashukuru kwa hilo mwanangu.
Salimu wangu, yaani wewe ni binadamu, mimi nimekusamehe.
Asante sana mwanangu.
Najua wewe ni binadamu,
Ndio.
utakuwa tu umekosea, na binadamu sisi tumeumbiwa kusamehe. Nimekusamehe mume wangu.
Nakupenda sana.